Boyo eko na nini? Eza armé.
Mokonzi, okolia.
Bo kanga ikingwana bima na nzela.
Benga. Mokonzi, bimisango. Mokonzi, vanda. Bimisango tia yango na se. Bwaka yango na se. Mama jo, bwaka yango na se.
Ya, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya channel hii, inaitwa ni Muteba TV, uweze kusubscribe ndani ya channel hii, uweze kulike na kucomment na pia kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo duniani kote, lakini kwa sasa bado tunajikita Kongo. Goma, hali ya machafuko yanazidi kuripotiwa, vita ni kali sana inaendelea kati ya M23 pamoja na FARDC ambao wanaungwa mkono na wazalendo. Habari kamili. Goma, machafuko yanazidi kuonekana hapa na pale, hapa ambapo raia wakiwa wanawashika M23 na kuwapiga mawe na wengine wanakufa hapo hapo. Na hapo raia hao wenye hasira kali wanakuwa wanawinda M23, wao wakimuona tu iko peke yake au ni wawili, wanamtinga na kikundi cha watu wengi, wanampiga mawe na kumbonda hapo na wamekufa wengi kwa sasa. Minova, hali ya vita inazidi hali mbaya sana ya vita inazidi kuripotiwa pale ambapo M23 wakiwa wanapambana pamoja na FARDC. Hali ni mbaya sana kwa M23 pale ambapo FARDC wameweza kufanya mashambulio makali sana na kugomboa vijiji vitano ndani ya mji ule mkubwa wa Minova. FARDC wameweza kupiga hatua kubwa sana, huku mashambulio mengine yakiendelea maeneo mbalimbali ndani ya mji ule wa Goma. Bado tukingaliki Minova, mwanajeshi mkuu ambaye alikuwa anasimamia vikosi pale vya FARDC aliweza kupigwa masasi ile jana na yeye kuweza kufariki, na yeye ni meja mkubwa sana, lakini inasadikika kwamba na yeye pia alikuwa ni mkubwa, lakini akiwa ni Mnyarwanda. Ameweza kupigwa masasi, haijulikani kama amepigwa masasi na wanani pale. Mpaka sasa uchunguzi bado unafanyika. Minova, bado tukingaliki Minova hapo hapo, meja mkubwa au major ambaye anaangalia vikosi tena kwenye uwanja wa vita, tena kwenye mstari wa mbele, ameweza kukamatwa na laini ya Rwanda akiwa anawasiliana na adui. Laini sio ya Kongo bali ni laini ya Rwanda. Basi unajua meja au majoro ni mtu ambaye ana maskari wengi takribani hata 100 au 200 kule, wakiwa kwenye uwanja wa vita, yeye ndiye mkubwa anayeangalia hao wenzake. Lakini imekuja kuonekana kwamba iko na laini ya Rwanda na ameshikwa akiwa anaongea na adui ambao ni M23 au na wakina Nanga au na wengine. Adui ni yule ambaye anakwenda kinyume na sheria ya serikali ya Kongo. Alivyokamatwa moja kwa moja aliweza kuweka hiyo line ya simu kinywani na kutaka kuimeza. Kama mlivyoona hiyo picha kale ka kwanza kabisa nilikowawekea, ni vigumu sana kuweka ya kuonekana, lakini kule mwisho nitawawekea kipande kabisa, lakini nitafunga baadhi kwa sababu sheria za YouTube yetu haziruhusu kupandisha vitu kama hivyo. Amekamatwa na kukabwa kabisa kooni au kwenye shingo ili asiweze kumeza hiyo. Na huyu meja au majoro huyu ni mkuu wa kijeshi ambaye yuko kwenye mstari wa mbele, na ndio maana wanasema adui wa kwanza ni yule wa nyumbani mwako. Sasa haiwezekani huyu mtu ni mkubwa, yuko pale na maaskari kwenye uwanja wa vita, na yeye anakuwa anawasiliana pamoja na adui. Manake yeye anakuwa anapana mipango, fanyeni hivi utakamata hapa. Anatoa wanajeshi kwenye uwanja wa vita, M23 wanakamata. Sasa na leo za mwizi 40 amekamatwa akiwa anawasiliana na adui hao. Tena laini yenyewe ya Rwanda, alivyoona amekamatwa, ndio huyu hapa, alivyoona tu amekamatwa akapita anaiweka kinywani na kuanza kuitafuna ili ameze. Ameamua kufa, lakini laini haitaingia mikononi mwa serikali. Jitihada nyingi zimeweza kufanyika kumkaba kooni, kumfunga ili asimeze, lakini vimeweza kushindikana.
Ikabidi tu bamwachie, lakini pia akaanza kuitafuna na akameza. Lakini maaskari wote ambao wako pale wakasema wameshuhudia tukio lote, laini ni ya Rwanda, kila kitu, na alikuwa anawasiliana na maadui ili waachie mambo hayo. Baada ya kukamatwa hivyo, basi hakuweza tena kuongoza vikosi, vikosi vilianza kuongozwa na mwingine na mashambulio makali yakaendelea, ndipo FARDC wakagomboa vijiji vitano. Walivyomshika hivyo, yeye na yeye akataka kukaribia kukata roho, lakini akasema bora nife na hii line ikiwa kinywani. Ameweza kuitafuna kabisa na akameza. Lakini hawa maskari wakasema watamfanya operation na mpaka atatoa tu hiyo line. Sasa wao labda wamefikiri labda yeye amemeza tu nzima nzima, kumbe mwenzao ameitafuna. Mnaona jinsi hali ya vita inavyoendelea kwenye uwanja wa vita. Mkuu wa majeshi meja au majoro kweli unakuwa unawasiliana na adui, afu baadaye unachukua unatoa vikosi vyote kwenye uwanja wa vita. Hii ni habari ya Minova kabisa. Unakuwa unatoa watu kwenye uwanja wa vita, maskari washinde eti msipige masasi, kumbe huku anawasiliana na maadui, ngoja sisi tunataka kuja tukamate hapo. Kwa hiyo hawa mameneja, na ndio maana serikali ya Kongo haitaki kabisa Wanyarwanda kwenye jeshi hilo la Kongo, kwa sababu wanakuwa wanahasi, hata wamupe nyadhifa gani, hata wambembeleze namna gani, mwishoni anakuwa anauza siri zote za serikali. Na kama mujibu wa serikali ya Kongo, yoyote anayetoa habari kwa anayejiunga na jambazi au anayejiunga na adui, na yeye tayari ni adui, atafanywa kuwa kuluna. Kinachoendelea kwa huyu askari au meja au majoro huyu bado hatujajua. Kitakachoendelea tutakuja kuwajuza. Gisenyi, hali ya Gisenyi bado ni tete. Bendera za Kongo zinazidi kupepea Gisenyi, pale ambapo walikamata na M23 wao wako Goma, lakini FARDC na pamoja na wazalendo wengine wako Gisenyi pale, wameshakamata kabisa, wamerizika na bendera za Kongo, wameshapandisha hayo maeneo. Lakini isitoshe maimai kutoka masehemu mbalimbali wanazidi kumiminika Rwanda wakijiunga na wenzao, na mashambulio yanakuja kuonekana yalishakuwa Rubavu, na Rubavu pale na Bujumbura ni kilomita 15 au 16, ila watu wengi hawaamini habari hizi, wanasema ni uongo. Yaani wao wanakwenda tu kimya kimya, na mashambulio ni makali sana. Vikosi vya Rwanda vinajaribu kusimamia na kufanya mashambulizi, lakini hawa watu au wazalendo na Mai Mai na FARDC wanaonekana kuwa wanasonga mbele. Goma, tunarudi Goma. Maskari wanaonekana kabisa kufanya doria kwenye uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege unadhibitiwa, tunarudilia tena, uwanja wa ndege unadhibitiwa na serikali pamoja na wanajeshi kutoka Afrika Kusini na Umoja wa Wanajeshi wa Afrika au ONI, ndio wanaodhibiti mali yote ya serikali maeneo yale. Lakini pia M23 wale wanaotembea na zurura ovyo ovyo, anaacha wenzake raia wanamchukua na kuwa mzoga. Yaani wamepiga M23, walikuwa wanne, wengine wakakimbia, kukabaki umoja, akabondwa mawe na akafa hapo hapo siku ya leo Goma. Hali inakuwa mbaya sana kwa raia wenye hasira kali, wanaokuwa wanakuwa na hasira kali kabisa kwa M23. Lakini hii habari utafikiri ni si ya kweli, lakini huku mwisho tutakuwekea video, lakini tutaifunga, mtasikiliza masauti wanavyoshambulia M23 au ni raia wenye kuwa na hasira kali. Na hao M23 ambao walikamatwa leo wameweza kufariki dunia, hawapo tena kabisa. Sasa tutajiuliza maswali, mbona kuna raia wanaonekana wanashabikia M23, kumbe wengine hawashabikii kabisa, wanawindana moja kwa moja usiku, wanasema hawa wametuua sana na sisi tunaanza kuua umoja umoja. Karibu sana, channel ni ya Muteba TV. Hapa kuna habari nyingi sana tutakazowaambia. Afrika Kusini imeweza kulaani matukio hayo ya M23 kuendelea na mashambulizi ambayo inadhaminiwa na Rwanda, na ikiwa wazi kabisa inasema ikiwezekana kabisa kwa hii dalili inayoendelea hapa, Rwanda inaweza kashambuliwa kabisa na Afrika Kusini inaweza kumpiga Rwanda muda wowote au akatangaza vita muda wowote. Na hapo Rwanda na yenyewe nasema mimi niko tayari, yoyote atakayenichokoza tutapambana naye. Angola, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kusafiri kwenda Angola na aenda kuonana na mwenzake Kagame. Tukumbuke, tuwakumbushe vizuri, Felix Antoine Tshisekedi alikataa kuongea na M23, akasema mimi sitaongea na M23 kwa sababu M23 ni Rwanda na mkuu wao anaowasimamia ni Paul Kagame, mimi siwezi kuongea na M23. Na ndio misimamo yake mpaka sasa, na watu wanampa hongera sana kwa kazi hiyo na msimamo huo. Kwa hiyo wako Angola sasa hivi, wanazungumza mazungumzo yao. Wakati watakaporudi, channel ya Muteba TV itarudi haraka haraka kuja kuwajulisha habari hizi. Butembo, hali ya Butembo ni shwari, lakini kumeweza kuonekana magari za Uganda za vita zikiwa zinaonekana mjini pale zikiwa zinatembea. Plate namba ya Uganda, wanaotembeza ni wanajeshi wa Uganda. Sasa watu wengi wanakuwa na mashaka baada ya kuona magari hayo yakiwa yanatembea Butembo, lakini hakujaripotiwa risasi wala mtu kufa wala hayo magari haijavamiwa. Kitakachoendelea tena hapo, endelea kufuatilia channel ya Muteba TV, tutakuja kuambia kila ambacho kitakuwa kimeendelea. Sake bado inadhibitiwa kabisa na M23, wao ndo wanatawala pale, hakuna njia kupanda kushuka. Mtandao wa TikTok nao umeweza kufungwa Kongo mzima kwa sababu ilikuwa ni na yenyewe ni silaha kabisa. Maadui walikuwa wanashika matukio mbalimbali na ya uongo na ya miaka iliyopita wanakuwa wakipandisha.
Maake M23 hapa wanataka muua njo maake basha munasa.
Hebu sikiliza huyo M23 ambaye amekamatwa na kubondwa hapo.
Basha nasa M23 hapa. Ehe. Basha nasa M23 hapa kuchongo maake iko napata njo maibu. Maake hapa kuchongo kisha umana hapa.
Te, bimisa yango mokonzi, okolia yango.
Boyo eko na nini? Eza armé. Bo kanga ikingwana bima na nzela.
Benga mokonzi, bimisa yango mokonzi, vanda, bimisa yango, tia yango na se, bwaka yango na se, mama jo, bwaka yango na se.
Na hicho kipande cha video hapo ni ule mkuu wa jeshi ambaye amekamatwa na kipande na line nzima akiwa anawasiliana na maadui.
Omoni biloko ya politiki bosala, ovandi mpona bwaka yango na se, bwaka yango na se, mama jo,
Hebu sikiliza, kwa sababu tumefunga kidogo hapo juu ni video kama ya vurugu hivi.
Bango na se.
tia yango na se, tia na se, tia na se te, okokufa nini?
Atia na se. Bango na se. Tia na se.
Osalaki nini? Tia na se, bwaka yango na se.
Tia na se. Chango na se.
Mama jo, mama jo, bwaka yango na se, bwaka yango na se, ozala lokola bakula te.
Chango na se. Eza se.
Omoni biloko na yo, tika te, tika, tika.
Mokonzi tika baka ngo na se, abaka ngo na se. Abaka ngo na se.
Kanga de carte ya Rwanda, ya Rwanda.
Eza carte de carte civile. Carte civile. Carte ya Rwanda.
Tia yango na se. Inspecteur akokuta kaka ndenge wana, akomela yango te, okomela yango te,
Baka na se.
Mokonzi babuka ye mbanga wana abimisa yango.
okomela yango te.
Zela tobete kache toyebi kache tolongola na minu na lolemo.
Bimisa yango, soki azoki ekozala mabe, akomela yango te. Benga ki inspecteur mbango.
Bake deja kobenga ye mbango.
Bango na se.
Rwandais.
Carte ya Rwanda.
Ah, siko tokokanga ndenge nini?
Rwandais yo.
Bango nde bazotrahir biso.
Bango nde baotrahir biso.
Oh.
Alie yango.
Rwandais yo.
Bango na se.
Bwaka yango na se, bwaka yango na se, bwaka yango na se.
Baka ngo.
Mon major, aokomela yango te,
Kanga ye nde na fina ye nde na gauche akomela te.
Na fini yango zawa yango oyo ezawa.
okomela yango te. Mon major, mon major, tika, sanza yango, bimisa yango, sanza yango,
Ya, usisahau kusabone, kusubscribe channel ya Muteba TV, tutazidi
Sanza te.
sanza te, sanza yango.
kupa habari zaidi. Kama mnavyoona, habari matukio
Sanza.
Ah ah, eh?
yote yanapatikana hapa Muteba
Sanza yango.
Tofina ye ata na mbanga na
TV. Chao.
Te, inspecteur azo okute kaka wana.
Tobete kachi. Sanza ngo.
Sanza yango, tika ye, tika, tika ye, tika ye.
Sanza ngo. Ah, esprit nini oyo?
Justice ebetaka te, bakosanza.
nde bato
Omoni Barwandais,
Mokonzi tobuma ye mbala
bazoboma bato wana azotindela bango
omoni major, carte ya Rwanda ameli yango, S1 ya régiment.
moko.
te, aza na yango nano na monoko
Omoni
Aza na wana monoko
boye.
yango ata na monoko
azotafuna bobo.
Azotafuna.
okosa koopere yo. Général Mandevu azoyeba yango sikoyo, nazoyebisa yo.
Bakopere yo. Bakopere ye. Buka ye mba masasi mana chombo.
Bimisa yango, bimisa yango mokonzi.